Hatua ya kwanza utachagua nchi ambayo ni Tanzania, utaenda sehemu ya search, utaisearch. Baada ya kuisearch zitakuja nchi ambazo zinaanza na T, utachagua Tanzania, alafu utabonyeza alama ya done pale juu. Baada ya hapo utaletewa option ya kulogin au kusign up, wewe uta sign up, then hapo utabonyeza next, hapo utabonyeza skip, alafu itakurudisha tena hapo hapo utabonyeza kusign up. Kisha bonyeza sign up, watakudai email pamoja na password utaingiza, alafu utabonyeza alama iliyokuandikia huku chini I have read and agree, then utasema get verification. Baada hapo kuna verification code ambazo zitatumwa kupitia Gmail yako. Kwa hiyo utabidi utoke kwenye e-app uende kwenye Gmail. Ukishafika kwenye Gmail utaenda kwenye kusearch message ambazo zimeingia muda sio mrefu. Utaikuta message ambayo ndio hii hapo na hizo kodi ambazo zinaanza na 72 utabidi uzijaze sehemu hii. Na kodi hizi zinatumwa ndani ya dakika moja, kwa hiyo unabidi uwahi kuzijaza ndani ya dakika moja. Baada ya hapo itakuletea katika option ya kulogin kwa sababu tayari unakuwa na account. Ukisha login itakuletea sehemu ya kuadd device. Utaibonyeza, itakutaka uscan. Kwa utaenda sehemu iliyoandikwa device SN, yani serial number, then utascan. Baada ya kuscan utabonyeza next. Ukishabonyeza next itakuja device yako hapo juu ambao utaibonyeza, na baada ya kuibonyeza itakuhitaji ujaze jina la device kama ni nyumbani, ofisini au wapi, alafu uweke na password. Password ni zile ambazo uliziweka mwanzo kwenye DVR yako. Baada hapo utasubiri, baada ya muda zitafunguka kamera zako kama unavyoona, na utakuwa tayari umeweza kuconnect na kwenye simu. Imeandaliwa na Mwalimu Mahmud na kusimuliwa kwako na Afidh, the King of New Way kutoka ANA Enviro Safety Solution, chini ya usimamizi wa Bwana Albert Alois Mshobozi, mkurugenzi mtendaji wa ANA Enviro Safety Solution. Bye bye, tukutane wakati mwingine.
Kukuru kakara zako wewe.
Hujambo na karibu.